Bana, tuko na Ray Chui Jike. Huyu ni moja ya mtu muhimu sana kwenye hizi safari za Fiesta. Huwezi kumuona moja kwa moja, lakini yeye ndo anasimama kwa namna moja ama nyingine kuona sisi tunalala sehemu nzuri, ama crew yote ambayo inakuja kwenye Tigo Fiesta inalala sehemu nzuri. Sister, uko vizuri?
Yep. Fresh kabisa.
Tumetimba Arusha.
Ndio.
Unawaambiaje watu wa Arusha?
Watu wa Arusha wakae mkao wa kula kwa sababu sisi mapishi yetu waga yamezingatia viwango vyote vya ubora. Kwa hiyo wawe standby, tukutane tarehe 26 Jumamosi tukiwasha.
Okay. Hivi nikuulize, wewe unasimamia masuala ya mahoteli na mengineo. Challenge kubwa unakutana nayo kwenye kuandalia watu sehemu ya kukaa pindi wanapokuja kwenye msimu ni ipi?
Challenge kubwa kwanza, sisi tunakuwa tuna timu kubwa sana ya watu kwa level tofauti tofauti. So wakati mwingine inatokea mnaingia let's say mnaingia kama Arusha, alafu unakuta kuna ile wanasemaga high season, hoteli nyingi zinakuwa zimejaa. Sasa unaweza kukuta wanapata vyumba vichache hoteli fulani vichache. Kwa hiyo kunakuwa kuna movement kubwa kidogo katika kucoordinate hili jambo. Wakati sisi tuna target yetu ni kwamba tukipata sehemu at least unazungumzia watu labda 20 wakae sehemu moja, na kuwa rahisi hata kwenye coordination. Kwa hiyo challenge inakuwaga sehemu nyingi zinakuwaga zimejaa, lakini wakati mwingine unaweza kupata sehemu ipo haina haijajaa sana lakini mbali, na wakati mwingine sio mbali lakini tu kuna zile wanasemaga sometimes, unajua sisi tunakuja na vijana, let's say labda sometimes madansa. Sasa vijana wanakuwa na mambo mengi, makelele sometimes, unajua zile. Kwa hiyo kwenye hoteli unaona aish, tukiwaweka watu kwa namna ambavyo walivyo
Nani
zile kelele kelele wakati mwingine inasababishaga wenyewe waseme sasa tunawahitaji sana, lakini kutokana na hiki na hiki na hiki na hiki tunaomba muende sehemu nyingine.
Kwenye check in na check out.
Ai, hiyo ndio disaster. Tumetoka kwenye show mida mibovu labda saa 10 fulani 11, wakiingia watu wamechoka. Kwa hiyo unakuta mtu analala anapitiliza mpaka muda wa check out labda saa 4 mtu analala mpaka saa 6, umeelewa? Kwa hiyo kuna ile kuamshana, unamwamsha mtu yani anakuelewa lakini yani anaamka kabisa. Alafu dakika 5 kalala tena. So kunakuwa kuna hizo mambo.
Haijawahi kutokea ukasikia mtu kaiba hotelini taulo au mwenye hoteli kulalamika kuna vitu vimevunjwa?
No, inatokeaga tu labda funguo, mtu kaondoka na funguo.
Wasanii au watu wa kawaida?
Au inachanganyika, mtu anasahau, unajua, anaondoka na funguo. So mara nyingine tunalazimikaga kulipia. Sawa, kama zile kadi tunalipia ni kadi mpya, mtu amepoteza tu ajui kaweka wapi.
Mshakulipia kadi mpaka bei gani?
120,000.
120,000. Hiyo ilitokea mkoa gani?
120,000.
Hapo hapo Darema, mimi naomba niingilie. Morogoro Fiesta mwaka jana nimepoteza viatu vyangu. Wewe unahusika. Morogoro Fiesta mwaka huu hapa Muleba Bukoba pale nimeacha raba zangu zingine.
Sasa hebu ujiulize kwa nini anapoteza eti katika hali ya kawaida.
Vimesaulika kwa sababu
Mnasahauje?
Na yeye akisahau hotelini mnamsaidiaje?
wao tumesahau hotelini.
Mimi mara nyingi tunapigaga simu, kuna hoteli wanatupandishaga kwenye magari tunavipata.
Basi naomba nisaidie kwa hilo.
Aya. Huyu anapoelekea atakuja kujisahau hadi yeye.
Morogoro mwaka jana, mwaka huu hapa nimeacha Bukoba. Hoteli inaitwa nini ile? Prince.
Prince.
Wewe taarifa wanao Prince Hotel hiyo unaiona.
Basi habari wanayo. Habari wanayo Prince.
Sasa na nirudi kwa wasanii, mimi nataka tuende kwa wasanii. Kero kubwa ambao ukaipata ama malalamiko kutoka kwa wamiliki au wanaotoa huduma za mahoteli kwamba wasanii huwaga wana kero gani au wanasumbua haswa kwenye nini?
Wasanii kubwa ni makelele, si unajua vibe. Yaani mtu yuko chumba kile cha kule kumpigia simu anaweza kaita tu. Unajua zile. Mara nyingi ni kelele, yani kubwa kubwa kuliko yote ni kelele na wale
Ila hamna msanii aliyewahi kuiba taulo sana.
Hamna. Labda wa zamani, hapana waibi.
Lakini sasa hivi
Hawako poa waibi. Sana sana ndio hizo.
toka msimu umeanza nikwambia wasifie wasanii wawili kwenye masuala ya wako yani hawana shida na yao, wakusumbui kwenye hoteli, check in na check in out zao.
Wewe unanigombanisha na watu. Hiyo ni sio swala la nini la kwamba nitakuwa naonekana kama kuna watu nawacholea.
Hamna. Yaani hao wewe wa uhakika, yani unawakumbuka sana wakusumbuaje.
Hawasumbui. Wapo wasanii ambao wako vizuri kwenye mambo.